Karibu sana mtazamaji wa Watamu Online TV pamoja na Crewsome Media. Kama ilivyo basi siku ya leo tuko katika mji wa Kilifi, capital city ya Kilifi County. Tumeletwa na nini hapa? Tutakufahamisha ndani ya dakika 2-3 zijazo. Tuko katika sehemu ya Kilifi Social Hall. Kama unavyoona mastaa kibao wameweza kuungana hapa leo, kuna mkutano na watatuambia ni mkutano wa kuhusu nini. Msanii Chibodi hapa atafunguka. Vipi bro?
Mambo poa sana.
Wema?
Kwema, Mungu anasaidia.
Habari ya muda lakini.
Mimi nashukuru Mungu tuko salama sote.
Okay, siku ya leo Bwana Chibodi naona umekusanya mastaa kibao hapa, nimeona wengi sana. Labda utuambie nini kinajiri.
Okay, binafsi nashukuru kwa muda huu pia kama Crewsome Media ama Watamu Media na kwa jukumu lenu kujafika sehemu hapa Kibaoni Social Hall. Tupo, lengo ni kwa ajili ya kupokea maoni kutoka every sector creative arts ili tuweze ku come on board tutengeneze policy yenye italinda msanii wa Kilifi County katika all categories. So tumefika hapa na representative wote wapo, poetry representative, comedian representative, band representative, mambo ya culture representative, all creative arts wamefika, na lengo ni moja kwamba tunachukua maoni na pia challenge ili tuweze kukaa chini kutengeneza policy ya kulinda creative arts ya Kilifi County.
Okay, kama nimekupata sahihi ni kwamba sasa hii ni mtu yote ambaye anajihusisha na sanaa iwe ya uigizaji, iwe ya poetry, kila kitu.
Ya sanaa, yani ninapozungumza katika creative arts nazungumza sekta zote. Tumegundua sekta 16 kulingana hata wachoraji wapo. Kwa hiyo watazungumza pia, watapeana changamoto na ni njia gani tuweze kuzifanya tuweze kuweka kwenye policy ili iweze kusaidia creative arts ya Kilifi County.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzia kwamba tumekuja ili tuunde policy. Ina maana kwa muda ambao umepita huko nyuma kwamba hatujakuwa na hizi policy ama ikoje? Ndio mwanzo tunaanza, mtoto ndo anataka kuanza kutembea ama zilikuwa but zinarekebishwa.
Okay, policy zipo za sekta tofauti tofauti. Nazungumza kama sekta ya gender, juzi ilikuwa launch Kilifi nini pale uwanjani, na pia kuna policy ya mambo ya youth, but hakuna policy ya creative arts in Kilifi County. So as artists tumekuja pamoja ili tuweze kupeana zile changamoto tunazozipata na njia gani tuweze mapendekezo gani ambayo tuko nayo ili tuweze kutengeneza policy, ndo kesho kesho kutwa kizazi kiliopo na kizazi kijacho kiweze kufaidi katika creative arts ya Kilifi kwa all sectors.
Okay.
So ni policy hakuna sasa hivi, ndio tumekuja kuchukua maoni ya wote representative wa sekta zote ndio tuweze ku come on board kutengeneza policy.
Okay.
Yeah.
Katika mahali ambapo watu wanakuja pamoja kama hivi, tumesema wanasanaa mmekuja pamoja, tulikuwa tunazamia kutakuwa na uongozi fulani, labda kuna uongozi wote upande wa serikali nini watahusika katika swala hili.
Okay, upande wa serikali kwa sababu mimi nilikuwa kama secretary organizer na ndio nilikuwa nimefanya jukumu la kuwasilisha wasanii wote representative, sio wote wa Kilifi County but kwa kila sekta kuna representative wawili na nashukuru wamefika. Na pia hili kama jopo la sanaa Kilifi kuna chairman, kuna assistant chair, mimi kama secretary, na pia kuna viongozi kama our leader Dr. Ruth Mamasha waziri wetu watakuwa mgeni rasmi hapa na machief officer, na pia tulikuwa tumepeana ujumbe kwamba huenda gavana akawepo, mstahiki gavana Gideon Maitha Mung'aro, na hata kama hata kuwepo, lakini anajua kuna zoezi linaendelea. So cha msingi tuwakaribishe wote ambao wamefika na kila mmoja anapeana maoni, na pia hizi movement zitafanyika kila wakati kuhakikisha kwamba polisi imeweza kutengenezwa.
Vizuri sana ndugu yangu. Sasa nikuulize kitu fulani. Unajua wanasanaa ni watu ambao inasemekana kwamba kuwaleta pamoja huwa inakuwa shughuli kidogo, na pia wakija pamoja baada ya hapo huenda kuna tashwishi inatokea, labda watu kurushana maneno hapa na pale. Wewe umejitambulisha kama organizer, labda umejitayarisha vipi kuweza kukinga hali kama ile, kuhakikisha tumekuja pamoja na baada ya hapa tutakachopanga tutaenda kwa njia moja?
Okay, mimi binafsi nimechukua jukumu kama kiongozi, na pia kila mmoja ambaye amekuja hapa ni kiongozi, kwa maana kama kuna kiongozi wa poetry amefika hapa, Samson Juju Mangwenje, I respect him, is my boss, is my brother, is my mentor. Na pia kuna watu wengi ambao ushawalika kama ma TikToker, content creator, ma producers wamefika. So wale ni kama viongozi. Nimealika viongozi wa ile sekta, kina Susumila, kina Mr. Bado, kina Confuser wapo hapo. Kwa lengo ni kwamba wale wamefika sio kwa ajili ya manufaa yao binafsi, bali tu ni kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kutengeneza policy. Yeah.
Okay, Timazi, labda una maoni gani kuhusu swala zima la wasanii kuja pamoja?
Eh bwana, mwanzo naweza kusema bro, mi sio mzungu, lakini bwana big up kwa sababu najua sio rahisi, na pia umoja wetu ndio unaweza kutufikisha mbali. So tusubiri, tukimaliza Maoni mengi utamwambia huyu bwana, lakini mimi nashukuru sana kufika hapa na kwa zangu, yani tuko fresh kabisa.
Nataka niamini wewe kama Timati umekuwa kwa mikutano mingi yenye imekuwa ikiitwa ya wasanii nini na nini, alafu inaishia pale kwa mkutano. Una maoni gani kuhusu hilo jambo?
So mi sitegemei kuona hichi kitu kwenye mkutano, sio? Mi sitegemei kuona kwa sababu viongozi ni wengi, lakini huu mkutano kuna kiongozi ambao amenifanya mpaka nimefika hapa, so sitegemei kuona ninatokea kwa sababu nimesema umoja wetu ndio nguvu.
Asante sana mtazamaji wa Watamu Online TV stroke Cruiser Media. Kutoka kwangu na kuambia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Story ni nyingi sana ambayo inakujia kuhusu hizi habari. Utapata video kibao sana. Otherwise, tukutane baadaye. Sawa.
One love, one love, one love.
Oh.
One love.
Mimi sijaambiwa wakati huyu.
Hajaambiwa wakati huyu.
Imeisha na itamoja.